Alidedi majuzi. Yeah, so unajua vile huyu buda amededi, nacheki ameandika, "Oh, rest in peace dad, oh, you are the best dad." Niko like, yani yes, ungesponsor the whole music industry. Gode mngempata. Yani ni ile inakuonyesha vile ubabi waga interesting. 'Cause unapata ni dem babi ana hang out na watu wa ghetto. 'Cause dem alikuwa anatry kupromote kwa fulani Maumau, Kala Mashaka.
No.
I'm like, you didn't need to. Like, she was just doing it to be
Cool.
Yeye alikuwa na ako tu.
cool. Yeah. Kwa hiyo kama budako ni millionaire, unaweza enda hata Dandora, mi siwezi ishi. Siko baya lakini mwaga mtiaji hivyo tu.
Ina depend. Kama ulizaliwa tangu kwa mdogo umegrow in billions, hautaona big deal.
Budako ni billionaire.
Big deal itaanza ulizaliwa Dandora mkapata millions katikati, hawezi rudi Dando.
Yeah.
Hata mi mwenyewe nilizaliwa Dandora, nimeishi Dandora, nilihama Dandora, nikaenda kule nilienda. Ai, huko unarudingi ile chungulia.
Oh, wewe ni wa Dandora?
I mean, you are Dandora from birth.
Oh.
So unajua kitu inafanyanga tushindwe kurudi ama turudingi once in a while. Lazima unasikianga wase wanasema aliomoka kaachana na mtaa. Au hujaachana na mtaa. Kile iko ni ile mentality ndio unahepanga.
Yeah.
Kuna kale ka ndakaita ka separation mentality that tunaifanyanga inakuwa it's okay.
Mm.
Buda, hujakunywa chai asubuhi? Hata lunch sijakula. Ah, uko sawa. Mi hata sijakula kutoka juzi. Ah, niko sawa.
Yeah.
Where it's okay for the human body kupata 3 meals per day. So ile siku unaanza ku under the other side, unaanza kuona, ai, tulikuwa tunaishiaje by the way. Na ukirudi huko wasikia unakula mara 3 kwa siku, hiyo sio, hiyo ni ngori bro. Wewe uko pabaya, umetubetray. Na inakuanga hivyo, ulitutoka, tukataka tusafe tukiwa si wetu. That's why I think inakuanga mtu amegroia kwa shida, ukishatoka kurudi ni ngumu.
Hautaki kurudi, yeah.
Unataka kurudi juu, it's either urudi kwa ile mentality ulikuwa nayo ama hawa watafeel ni kama you're a bit unairub kwa face zao.
Yeah.
Na urab.
Yeah, ni ile tu ume move.
Imagine urab. Ni umekaa na uzuri.
Ume move on up in life. Oh, okay.
So huyu mdem hata ukiona amezaliwa in millions na you hang out ghetto in billions na hang out ghetto, haja understand.
Billions, billions. Budake ni billionaire.
Yeah, no, it's okay. Imagine it's okay. Ingekuwa lianza the other way round.
Yeah, 'cause mi ilinishtua jo, nicheki like nini, budake amekuwa akimake headlines like lately. Amededi majuzi, ni billionaire. Anaown, we ukisikia budako anaown towers katikati ya tao. Budake ni anaown Lilian Towers.
Huwa ako na do. Huwa ako na ganji.
Eh.
Unajua ikifika hiyo level like, yani, buda anaown Lilian Towers jo katikati ya tao.
Eh.
Sasa unaona huo ana own Lilian Towers. Huyu ni bilionea, watu wametulia. Hebu ndio sikia kuna mtu ako na shares za 680. Wewe pia umwambii na ni shares tu na anapiga kelele hapa nje.
Yeah.
Huo ana own Lilian Towers, huo mtu alikuwa tu sawa. Huo pesa iwastui.
Yeah, so nacheki. So nilishtuka sana vile dem, 'cause nilikuwa namuonaga na hangout na watu wa ghetto, watu alafu nakuonyesha vile crime haikuwagi Kenya. 'Cause States, a billionaire's daughter akakuwa kidnapped or something.
Ingekuwa the other way round.
Yeah.
Kuna ile, I think even South Africa huwezi do your shit.
Yeah.
'Cause
But maybe alikuwa fascinated na vitu za ghetto. Unajua?
si nakwambia SA huwezi kuwa na hiyo fascination. Itakuwa tu
Unaweza, huyu alikuwa anaona, kwetu tuna vile unakula mapasta, unaenda hapo hivyo ghetto, unakula samosa imepigwa na vumbi, like, it has vumbi. This is so interesting. Maybe alikuwa na fascinated na vitu za ghetto. Unajua ghetto tunaangana lifestyle ingine yenye juzi ndo nilikuwa naambia mtu wangu, by the way, ikuwa normal. It's not normal, but not unless utoke kwa hiyo situation ndo tuna ni normal.
Yeah.
Ati nakwambia, kunywa tu hiyo maji. Ah, utahara tu.
Yeah.
We, kuhara si kawaida. Bish was like, gosh, I went to the ghetto, I got diarrhea for 3 days. But I was flown to India for medication.
I detoxed.
So unaona, yeah, I detoxed.
Yeah.
We, hiyo kitu.
Hey, si tumedetox kila siku jo, hatutaki story kaa.
Sasa inakuanga hata inafikanga mahali unakula shindo, ai, kwani leo siumwi na tumbo? Ah, niko tu sawa.